Mwanaume ni kinara, kwa hiyo mwanaume anatakiwa muunge mwanamke.
Ah. What's up my man? Bana mimi ni Fatty Classic, Fatty Na Kitaa, tuko kitaa cha Ilala Sharif Shamba kama kawaida. Mtaa vibe niko nao hapa kwa ajili ya Fatty Na Kitaa. Sasa tuna bidada tupigane story. Maswali yetu yale yale. Serious? Ni yushu. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unakuita nani?
Naitwa Helen.
Unaitwa Helen au wanakuita Helen?
Wananiita Helen.
Wanakuita Helen.
Eh.
Ah, kia nani hao?
Washikaji tu.
Washikaji.
Mm.
Ah, wazazi hawakuhitaji?
Kwa?
Wazazi hawakuhitaji.
Hivyo hivyo tu ndio jina langu.
Na hivyo hivyo ndio jina lako.
Mm.
Ah, wanakuita hivyo hivyo ndio jina lako.
Ah, ah, wananiita Helen.
Ah. Na mpenzi?
Hapana, kwa kweli sina.
Una? Hivi ni wakaka aina gani huwezi kudate nao?
Ah, makaka ambao siwezi kudate nao bwana, wakaka wabahili.
Oh my God.
Hao bwana mimi siwawezi kabisa.
Wabahili?
Mm.
Ah, huwezi kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaweza kumuunga mkaka?
Hapana.
Kwa nini?
Sasa mkaka tunaonekana muunge mwanamke jamani, tangu lini?
Hebu kusaidiana.
Ah, ah, sio kusaidiana bwana. Yaani ni mwanaume ni kinara, kwa hiyo mwanaume anatakiwa muunge mwanamke.
Ah. Kitu gani unaweza kuambia wale wadada ambao wanaungaga wanaume zao?
Ah, kwanza mimi naona kama hawana akili. Maana ujue ni desturi za Watanzania tangia enzi hizo, mababu zetu, mwanaume ndo anakuwa kinara, yani kila kitu anakifanya.
Yes, kwa kusaidiana.
Hapana bwana, sio kusaidiana kiasi hicho.
Unaweza kusaidia?
Naweza.
Ushawahi kumpa pesa yote mpenzi wako?
Nimeshawahi ndio.
Sasa hiyo naye si wale wale umeona?
Hapana, hivyo sijaonga.
Eh.
Tofauti kati ya kuonga na kumpa mpenzi wako hela.
Basi mimi nakushukuru.
Sawa, asante.
Hapo.